Organisateur wa competition ambayo inajulikana kwa majina ya Jeune Talent en Christ. Jeune Talent en Christ ni concours yenye iko organisé na vijana wa kanisa la Rombe na iko appuyé financièrement, yani inadhaminiwa kifedha na president wa jeunesse ya kanisa ya Methodiste Libre Rombe mwenye iko pembeni yangu, anajulikana kwa majina ya Lebon Kaliwe, na concours hii inasindikizwa tuseme namna hivyo na media en ligne ambayo inajulikana kwa majina ya Tumaini Africa News. Na concours hii haiko ya kwanza, tumewahi kuorganiser concours ya kwanza na tukaona matunda, tukaona faida, na ndio kwa maana tumesema kwamba tuorganiser concours ya pili ambayo itaanza hii tariki 20, siku ya Mungu tariki 20 mwezi ambao tunakuwa nao na mwaka huu. Tunasema kwamba à partir ya 13h hii dimanche milango itakuwa wazi na service ya protocole itaanza kupokea watu kwa ajili ya kuparticiper kwenye concours hii. Na kitu kingine ya maana yenye tunapenda tuseme objectif, maobjectif yenye tunaviser kwa hii concours. Premièrement, kwa hii concours tutakuwa nafasi ya kufundisha maneno ya Mungu kwa wale ambao wataparticiper kwenye concours hii, non seulement kuévangéliser. Le deuxième objectif ya concours tumesema ni kukuza vile vipaji vya vijana waimbaji, hasa wale ambao wanafanya miziki ya gospel. Na en plus tumesema kwamba kundi hili ambalo limeorganiser concours hii ni kundi ambalo linatumika, ni kusema à part kuorganiser concours hii kuna vile vitu ambavyo tunazoea kuvifanya, notamment tunafanya maombi, tunafundisha maneno ya Mungu. Ni kusema tunakuwa na uzoefu katika vitu ambavyo tuko na vifanya, na kupitia hii basi tunaita watu wote wa Uvira, tukisema wa baba, wa mama, vijana, wavulana na wasichana, hata zile makundi ama maassociation kuja kushiriki kwenye concours hii ambayo itaanza tariki 20 mwezi huu ambao tunakuwa nao, mwezi wa 10, na itaisha tariki 27 mwezi huu wa 10. Na kuna zile prix ambazo tumeziandaa kwa wale ambao watafaulu yani kutoka washindi. Tumesema kwamba hatutaweza kuzawadia watu wote ambao wataparticiper kwenye concours hii. Ndio maana tumesema kwamba ule ambaye atafaulu kutoka wa kwanza kwenye uimbaji, parce que concours ambayo inalenga waimbaji wale ambao wanafanya vizuri katika uimbaji, wa kwanza atakuwa na 150,000 francs congolais, na wa pili, mwimbaji wa pili ambaye atafaulu atakuwa na 100,000 francs congolais, mwimbaji wa tatu atakuwa na 80,000 francs congolais, 100,000 francs congolais, excusez, watatu atakuwa na 80,000 francs congolais na wanne atakuwa na 50,000 francs congolais. Na tuseme tu ya kwamba kuko tatizo kwa hii sekta ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Ni sekta ambayo peut-être iko oubliée, wa manager wanakuwa kama vile hawajitumi kusapoti vijana ambao wanafanya wanaimba, wanafanya vizuri. Na kupitia fursa hii acha basi tuite watu wa Uvira, wale ambao wanajiweza, wa Kristo na wenye wako wa Kristo, kusapoti vijana ambao wanafanya music ya gospel, kwa sababu tumewahi kupata mashtaki kusema kwamba vijana wanakuwa kama vile wanajituma wenyewe, wanajipeleka kwenye studio wenyewe, na ndio maana tumesema kwamba sisi tutawasaidia kupitia concours hii ambayo tumeorganiser yenye iko ku deuxième édition.
Labda watu wangependelea kufahamu ni wapi harakati hizo zitafanyika.
Tumesema kwamba concours hii itafanyika kwenye kanisa ya Methodiste Libre Rombe ambayo inapatikana kwenye kata ya Mulongo Avenue Shabunda, ndio kwenye concours hii itafanyika. Na nimesema tena ya kwamba tutaanza tariki 20 hii mwezi wa 10 à partir ya 13h kwenye kanisa hili, milango itakuwa wazi, na phase finale itakuwa tariki 27 mwezi huu ambao tunakuwa nao. Na peut-être un autre élément très important yenye na nirudilie ama niseme kuingilio ama kuingia ni kama vile bure, 500 francs congolais, 500 francs congolais. Peut-être kwa wale ambao watahitaji kutusapoti ama kutuunga mkono wanaweza enda zaidi ama kuleta pesa zaidi ya hiyo 500 francs congolais, notamment 5000, $10, $20, kwa sababu kunakuwa gharama nyingi kabisa. Na tuseme ya kwamba tunakuwa na équipe ya jury yenye iko dynamique yenye tuliprépare ambao watatusaidia kufanya kukagua ama kujua wale ambao Wako wazuri ama wanaimba vizuri. Tuko na équipe ya jury ambayo iko sawa kabisa.
Nashukuru.
Unasema.